Naam. Moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo, na kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia. Sijui kama wewe ni mmoja wenye hii tabia ambayo basi ni tabia chwara zaidi. Naam, tabia ipi hiyo? Kuna watu ambao mnaingia kwenye uhusiano, relationship, ambapo labda mwapanga kuoana na kadhalika. Unapata kwamba mmependana na ni vizuri sana. Kwa hivyo unapofika pahala ambapo mmetofautiana, wewe na yule ambaye ni mchumba wako, kuna vitu fulani ambavyo havienendi vizuri, labda mlikuwa mmeoana ama mko pale kwenye uchumba na mmetofautiana, na mmoja ameamua ku move on, amesema if it can't work then wacha maisha iendelee. Anapoamua ku move on, kwa sababu you tried your level best that your relationship may work, ikakataa kuwork, kufika mahali uamue kumuua, itakufaidi na nini? Unasema if I can't have you, no one else can have you. You know, that mentality is very wrong because maybe whatever decision you are making is not from God. Kuna wakati mwingine anafika mahali unafikiria huyu ndio we were meant to be together, kumbe sio. Kwa hivyo kwako wewe ambaye basi una hiyo mentality, na wewe ambaye unanitizama na kunisikiliza na una wazo hilo kwamba if I can't have you, no one else can have you, that is a very bad mentality. Na hiyo ni tabia chwara zaidi, na hiyo ndio inafanya watu wanafika mahali tunauana bure tu. Unaua mtu ambaye ulikuwa unasema ni nyama nyama yangu, mfupa mfupa wangu, ukatoa ahadi zote, nitakununulia chopa, nitakununulia airport mzima, alafu baada ya kutoa hizo ahadi zote unamuua kabisa. What are you? Who are you? Kufika mahali unaua mtu na ulimwahidi ahadi hizo zote kabisa, unafikiri are you better than? Are you better than? Niachie tu hapo. Kwa hivyo please, hiyo ni tabia chwara zaidi. Ukifika mahali if it is not working, jiondoe, jikate tu. Do you think that is the only lady in the world? Do you think that is the only man in the world? Kuna wengine wengi. Mzungu mmoja akasema, the beautiful ones are not yet born. Maybe ukifika mahali ufikirie hivyo, si ujizazie tu, jiambie, the beautiful one is not yet born. Kwa hivyo acha niachie pale. Jitie moyo na hilo, hata kama ni kweli ama si kweli. Lakini jitie moyo na hilo. Lakini kufika mahali kuua msichana wenyewe, unaua mvulana wenyewe, hapana. Hiyo ni tabia chwara. Please, kwa upendo mwingi tu, usijaribu kuua mtu. Kama kimeumana, achana naye. And you know what? Mungu kama kabisa yeye ndiye imefika mahali imekataa kufanyika kabisa, yani imejaribu kuleta imekataa kabisa, Mungu atakufungulia njia nyingine. When one door closes, another one opens. Na atakufungulia ambayo ni better than ile ambayo ilikuwa imefungika. Mungu akusaidie. Na please, ni tabia chwara kumuua ama kutaka kuua mtu kwa sababu mapenzi kati yenu imekataa. No, tabia chwara zaidi. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Nami hapa VMM, ukipenda Victor Madu Mandala.
I like listening to Biblia Husema.
Hossana Macheo na Victor Mandala V.
Naam, nashukuru sana kwa kuwe kuzidi kuwa pamoja nami. Na nikumbushe tu kwamba itakuwa ni vibaya zaidi. Unaua mtu, na hata Biblia inasema you should not kill. Kwa hivyo ni vibaya. Please, popote pale ulipo, kikataa, achana nayo. Anyway, kwenye Vijimambo pale asubuhi ya leo nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe ambaye unanitizama pale. Make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu baada pale kando yake kuna notification bell. Ukiambia sign in baada ya kusubscribe, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell, just click your notification bell na moja kwa moja basi itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click notification bell hapa kando, alafu baada pale nipe thumbs up, copy the link and share, alafu itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo nimesemaje? Make sure ume subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then Gmail account hapo ndio tutakutumia links wakati ambapo tuna upload chochote kipya ama tukienda live, unatumia link kuambiwa kwamba this is something that is new katika channel hii ya Victor Mandala. Then baada ya pale click notification bell ili ndio kuwe notified. Kwa hivyo Gmail account naweka, alafu na click notification bell ndio kuwe notified pale kwenye Gmail account yako. Then jambo la tatu, nipe thumbs up, click thumbs up, that is like, alafu baada click thumbs up, then click then copy the link hapa juu and share, na zaidi ya yote weka comment yako hapa chini, semezana nami, unatizama ukiwa wapi, nijuze tu kama basi jambo kama hili, je, labda limeshaikufanyikia, ushaisikia, je ilikuwa kuwaje? Tuelezane tu pale ukweli, au sio? Hai, Mungu akutende wema. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara zaidi. Usiue mtu. Hata maandiko yanasema usiue, tusiuane, tupendane. Shalom, God bless you. Mimi ni Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Bye bye. Shalom.